Ama kuipokea mwili wa Raila Amolo Odinga, umati huo tutaandamana kuja Nyeri,
Mapema.
tutaandamana kuja Nyeri na tutaambia huyo jamaa aheshimu Raila jinsi anavyoheshimu meno yake, hawezi onyesha daktari.
Nyeri ni karibu hapa.
Mutahi Kagi, Kahiga and whatever. Nao watu ulikuwa nao matanga wakikushangilia wakikupigia makofi, kujeni, kujeni hapa Jacaranda, ama mtuambie mliko tukuje. It is very shameful and I think it is a community statement because of the people who are laughing, applauding, wakimpigia makofi hapo umesema kweli. So it's not an individual. It was a whole community gathered. Kuna mtu ambaye ataleta hapa chama ambayo inajiita the Death Celebration Party. There is a party in Mount Kenya called Death Celebration Party, DCP. Kuja nayo kwa hii bunge kama wewe ni mwanaume. Kuja na Death Celebration Party kwa hii bunge kama wewe ni mwanaume. Kwa ndugu zangu wa Kikuyu ambayo wanasema Raila hawataki. Raila hawataki, lakini Raila alisema Kibaki tosha. Kibaki alikuwa Kikuyu.
Surely.
Mnasema Raila hawataki, na natumai kila mmoja wetu katika taifa hili amekuwa shahidi kwa yale matamshi na matukio ambayo yanatokea katika eneo la Mlima Kenya. Nasema kwa moyo mzito, kwa sababu mimi kama kiongozi sijawahi pendelea kukashifu kabila fulani wala kuzungumza juu ya kabila fulani, lakini ni jakamoyo na ni moyo nzito tukiona ya kwamba baadhi ya kabila ya Kikuyu na viongozi wao wanatoka nje mchana peupe kukejeli na kufurahia kifo cha hayati Raila Amolo Odinga.
Matako zao.
Nasema na tena narudia, munatuelekeza mahala hatutaki kufika, munatuelekeza mahala hatutaki kufika,
Hatutafika hapa.
na kama hilo ndilo mnalitaka, viongozi wa Mount Kenya tunawaambia tuko tayari,
Tutakuja. Tumechokoza nyuki.
tuko tayari kukabiliana na nyinyi moja kwa moja, uso kwa uso na jino kwa jino, kwa sababu mimi nawaambia sio furaha yetu kumpoteza Raila Amolo Odinga na sio furaha yetu kumpoteza binadamu yeyote, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa maisha. Adui wako ni mwema wakati mnapambana naye, kwa sababu anakupa kazi. Nafahamu fika ya kwamba kuna wale walikuwa wanakula, wanakunywa na pia wanapata uongozi kwa kuzungumza vibaya kuhusu Raila Amolo Odinga. Hilo tulikuwa tunaliruhusu wakati alikuwa hai. Sasa hivi amekufa na tunawapa onyo, mkome jina ya Raila Amolo Odinga, na kama sivyo tutaandaa maandamano Kenya hii kukabiliana na kabila hiyo pamoja na viongozi wao.
Kisikizwa
Na tumesema it is a command and not a request. We are not going to debate at any given point over the death of Raila Amolo Odinga. That is a demand. We only allowed you, tuliwaruhusu kuzungumza kwa jina lake vibaya wakati alikuwa hai. Sasa hivi ametuacha na tunapeana onyo, apewe heshima zake hadi kaburini. Raila Amolo Odinga apewe heshima zake hadi kaburini. Wananyeri, kama muliona umati uliotoka JKIA kumwomboleza ama kuipokea mwili wa Raila Amolo Odinga, umati huo tutaandamana kuja Nyeri,
mapema.
tutaandamana kuja Nyeri na tutaambia huyo jamaa aheshimu Raila jinsi anavyoheshimu meno yake, hawezi onyesha daktari.
Nyeri ni karibu hapa.
Tutaambia.
Mutahi Kagwe aheshimu jina ya Raila Amolo Odinga jinsi anaheshimu meno yake, hawezi akapeleka hospitalini.
Ikaoshwe na zimeosha matako yake.
That is a stern warning. It is high time that now we need to draw political lines.
Tamtahiri wewe.
Raila alikuwa.